Hapo kwenye swala la kusema
Hapo kwenye mada.
Hapo tunaongea vile ambao kwa watu wanawake ambao tulipenda kwa wanawake. Ambao tunavipenda sasa. Mimi bana binafsi napenda kwanza mwanamke awe na rangi. Wanasema rangi ya chungwa hiyo. Unajua rangi ya chungwa hiyo? Rangi fulani ya chungwa hivi.
Rangi ya chungwa ndo rangi gani jamani? Hebu nisaidie watazamaji.
Rangi ya chungwa?
Eh.
Yaani mtu anakuwa kama yaani akiingia ndani kwa rangi fulani anakuwa anaonekana kama vile yaani hata ukizima taa mtu unamuona. Ila kuna yule ambaye kuna rangi zetu bwana.
Kama sisi hapa.
Akiingia ndani Inabidi ufungue, inabidi sasa uoshe hata mara tatu.
Ah, hujamsema mtu.
Yupo hayupo ndani. Mpaka simuoni. Ila kuna rangi ambazo mtu akiingia ndani unamuona.
Kingine Cha pili. Gari muonekano, rangi tayari. Muonekano wa gari zenyewe. Cha pili, shape.
Mwanamke awe na shape.
Yaani akitokea unasema oh my God. Sema eh. Yaani awe na shape fulani hivi. Eh. Kingine cha hivyo ni vya nje sasa. Huyu ni tabia. Sema hizo sifa unazozitaja, hizo sifa unazozitaja za nje, wengi kwenye tabia huwa zinaendaga hivi.
Kabisa.
Tofauti kabisa.
Sasa mimi naomba niwaletee kinywaji. Yes. Huku mnaendelea.
Asante.
Umeona?
Sasa hapo kwenye tabia hapa naomba nikusaidie. Labda na mimi na wewe tabia zinaendana. Cha kwanza mimi napenda mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu.
Mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu.
Yeah. Lazima upate mwanamke mwenyewe. Ukitaka mwanamke wa maendeleo
Mimi naomba nikae katikati hapa ili niwasikie vizuri.
Ukitaka mwanamke wa maendeleo kwa sababu lazima upate mwanamke mwenye hofu ya Mungu.
Yeah.
Cha pili, hofu ya Mungu inategemea kuna labda kuna hekima, kuna hekima anatakiwa na pia na imani, pia na heshima. Sawa.
Okay. Vitu vitatu hivyo.
Yeah. Ukishapata mwanamke kama huyo, anaweza akafika sababu unajua mwanamke anaweza kupa bana mume wangu bana fanya mimi mbili tatu mbili, tunaweza kufanya sehemu fulani tukasogea. Kuliko kama mwanamke anakuambia leo rafiki yangu ana birthday au labda anaolewa au labda anafanya anatoa mtoto nje tumpelekee tufanye kitu fulani. Wanawake kama hao. Kama mke kama huyo ndio hiyo tunaweza kufanya, lakini unaweza kufanya kwa wakati fulani.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ndo tabia ambazo Twins Dollar hawazipendi na wanazozipenda kwa wanawake wao ambao watakuwa nao mbeleni.
Na
Inshallah.
Sasa na wewe utuambie za kwako kwetu kwa wanaume kidogo tu.
Ambazo unapenda na ambazo hupendi, kama pointi tatu tatu zinatosha.
Tunasikia sana kwa watu lakini hebu tunaujazia ya kwako.
Sawa. Mimi kwa kweli na maana naweza na character ya kutokupenda. Kitu ambacho sikipendi kwa wanaume wa sasa hivi. Kitu cha kwanza, yes. Kitu ambacho sikipendi, mimi sipendi mwanaume ambaye hana hela.
Hebu naomba nipe reasons.
Kwa sababu mimi mwenyewe ndio kutafuta hela.
Yeah, ndio unatafuta. Hutaki mwanaume hana pesa. Ya, labda Mungu hajaamua kumshusha kwa wakati ule.
Sasa kwa vizazi vyetu hivi unajua wengi sasa hivi
kutafuta wanatafuta.
Tatizo
upatikanaji na matumizi.
Yaani huo upatikanaji na matumizi.
Usiwe mchumaji sana wakati kupanda uwezi.
Mimi kupanda naweza na kutafuta naweza.
Hiyo ndio nzuri.
Ndio maana nasema kwamba nataka mwanaume ambaye yuko vizuri financially.
Hela.
Sifa ya kwanza ambayo naipenda kwa mwanaume yoyote ambaye nitakuwa naye. Sifa ya pili ambayo naipenda kwa mwanaume, mimi napenda mwanaume gentleman. Mwanaume ananukia yani. Sio, unaelewa? Mwanaume ambaye anafanyaje? Ananukia. Yaani akiingia sehemu mpaka unajisikia like, ah, my man, my man, my man.
I need to sound. Wow.
Surely.
Umeona bro, unaona unanukia.
Sio, mnanielewa?
Tumekuelewa, tumekuelewa.
Something like that. Yani mtu akitokea hapa kunasema
Yeah. This is gentleman.
Kitu Mama.
Iko cha pili. Cha tatu, mimi napenda mwanaume ambaye anamcha Mungu, yani ana hofu ya Mungu. Ana ile kwamba mke wangu kuna hichi, kuna Mungu, kuna kufunga, kuna maombi, kuna nini, kuna nini. Unajua sasa hivi binadamu tumebadilika sana.
Ya, sana.
Kwa hiyo mtu anakutana na vitu vingi sana. Kwa hiyo usipomshirikisha Mungu unaweza ukafeli.
Kweli kabisa.
Kabisa. Lakini vitu ambavyo sivipendi kwa wanaume.